Kwa sababu hivyo ndivyo madhehebu yao yanavyoamini.
Look today, the big crusade, same thing. They don't do nothing but make them more twofold child of hell worse than it was in the first place.
Angalia siku hizi ile mikutano mikubwa, jambo lile lile, hawafanyi kitu ila kuwafanya watoto wa kuzimu maradufu wabaya kuliko walivyokuwa kwanza.
Makes them harder to really come to the truth.
Wanawafanya wagumu zaidi kwa kweli kuja kwenye ile kweli.
Have one of these big revivals, and all of them come in, carry on a little while, go back out and start on the sin again.
Wanakuwa na mmoja wa huu ufufuo mkubwa, na wote wanaingia, wanaendelea kwa kitambo kidogo, kisha wanarudi na kuanza dhambi hii yote tena.
Hear of another revival, say, I had some of that stuff I tried, there's nothing to it. They don't know the channel.
Wanasikia juu ya ufufuo mwingine, wanasema ala, nilikuwa na upuuzi mwingi sana, niliujaribu, ni bure. Unaona, hawajui ile njia, hawaoni.
I heard our great evangelist Billy Graham sat one morning at a breakfast like this, and he said, he picked up the Bible in Louisville, Kentucky. He said, there is God's example. And that's true. The man said the truth.
Nilimsikia mwinjilisti wetu mkuu Billy Graham akiketi asubuhi moja kwenye kiamsha kinywa kama hiki, ndipo akasema, mimi hapa, anainua Biblia kule Louisville, Kentucky, kasema huo hapo mfano wa Mungu. Na hiyo ni kweli, mtu huyo alisema kweli.
He said, Paul went into a city and had one convert, come back a year from there and had 30 out of that convert.
Alisema unaenda, Paulo aliingia katika mji mmoja na akapata mwongofu mmoja, akarudi mwaka mmoja baadaye akakuta 30 kutokana na huyo mwongofu.
Said, but I go into a city and have 30,000 converts and come back in 6 months and can't find 30.
Kasema, lakini naingia katika mji mmoja na kuwapata waongofu 30,000, kisha ninarudi miezi 6 baadaye wala siwezi kupata 30.
He said, you know what's the matter? He said, you lazy preachers. He said, you sit around, you put up on the desk and call these people by phone instead of visiting them after supper and talking to them.
Akasema, mnajua kuna nini? Akasema, enyi wahubiri wazembe. Akasema, mnaketi hapa huku mmeweka mguu wenu juu ya dawati na kuwapigia watu hawa simu badala ya kuwatembelea baada ya chakula cha jioni na kuzungumza nao.
Oh, my heart was burning. I thought, oh, great man of God, I hate to disagree with you here, but who was the lazy preachers on Paul's one convert?
Oh, moyo wangu ulikuwa ukiwaka moto. Nikawaza, mtu mashuhuri wa Mungu, ninachukia kutokukubaliana nawe hapa, lakini hao wahubiri wavivu walikuwa ni akina nani kwa huyo mwongovu mmoja wa Paulo?
What he done, he took him into the Word, he took him into the message, he took him to where he found God. His heart was on fire, he set the country afire.
Alivyofanya, alimchukua akamwingiza kwenye neno, akamwingiza katika ujumbe, akampeleka mpaka mahali ambapo alimpata Mungu. Moyo wake ulikuwa unawaka moto, akawasha nchi moto.
Akawasha And the only thing you do is put them in a Baptist or Methodist church or something. No wonder there's nothing to burn. Yes, sir.
Na jambo tu unalofanya ni kuwaweka katika kanisa la Kibatisti ama la Kimethodisti ama chochote kile. Si ajabu hakuna kitu cha kuwaka moto. Aha, naam Bwana.
Then look what the Word has promised for today. Let's find out whether it's Methodist, Baptist, Pentecostals, or what for the day.
Alafu angalia kile neno lilichoahidi kwa ajili ya siku hizi. Hebu na tuone kama ni Methodisti, Batisti, Pentekosti ama ni kitu gani kwa siku hizi.
Now you can go to read your scriptures. Take these scriptures that are being quoted to you. Also, Revelations. If I had time, I'd read it, but I just haven't. I got about 12, 14 more minutes. I got to close on time at 11 if I get out right.
Sasa unaweza kwenda kusoma maandiko yako.
Uchukue maandiko haya niliyokuwa ninakunukulia, pia Ufunuo. Kama ningalikuwa na wakati ningesoma hilo, lakini sina. Nina kama dakika 12 ama 14 zaidi. Sina budi kufunga katika wakati unaofaa kwenye saa 5 kama nikiweza.
Notice, Malachi 4, Revelation 10, 7 seals. Didn't the Bible say?
Angalia Malaki 4, Ufunuo 10, mihuri 7. Je, si Biblia haikusema?
Now watch. There was an angel, a messenger from above, and an earthly messenger. And each messenger was for the age of the church.
Sasa angalia, kulikuweko na malaika mjumbe kutoka juu na mjumbe wa duniani, na kila mjumbe alikuwa ni kwa ajili ya wakati wa kanisa.
He said, in the day speaking now, there came an angel messenger, word angel, English word means messenger,
Yeye alisema katika siku, akinena sasa, alikuja malaika mjumbe. Neno malaika ni neno la Kiingereza linalomaanisha mjumbe.
came down from heaven. And he put his foot on the land and sea and swore by him that lives forever, a time shall be no more. Is that right?
Alishuka kutoka mbinguni, akaweka mguu wake juu ya nchi na bahari, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele, ya kwamba hakutakuweko na wakati baada ya haya. Hiyo ni kweli.
A rainbow around his head and all these things just taking place. That angel was Christ. Certainly.
Upindo wa mvua juu ya kichwa chake na mambo yote haya yakitukia tu, malaika huyu alikuwa ni Kristo bila shaka.
But what did he say? But in the days of the seventh angel, the seventh church age.
Lakini yeye alisema nini? Lakini katika siku za malaika wa saba, wakati wa saba wa kanisa,
Always it's right at the end of the church age where they got the things so, the ecclesiastics so messed up until God sends a messenger. And that's the message of that church age.
siku zote ni katika mwisho wa wakati wa kanisa kabisa, ambapo wananini mambo sana, mambo ya kanisa yamechafuliwa sana mpaka Mungu anamtuma mjumbe, na huo ni ujumbe kwa wakati huo wa kanisa.
Then they take his message, because he's lived a little while, and God, then they take his message instead of carrying on with the rest of it, they make a denomination.
Ndipo anapokea ujumbe wake, maana anaishi tu muda kidogo na Mungu, ndipo anamchukua ujumbe wake baada ya kuendeleza pamoja sehemu nyingine yake, wanaunda madhehebu.
And then they come, make another denomination. Another messenger, take another one.
Ndipo wanakuja na kuunda madhehebu mengine, mjumbe mwingine, wanachukua mwingine.
You all seen in my book, it'll all be drawn out in the seven church ages, which he told me, which I stand by as a witness to God, to be judged at the day of judgment for it. It come from God, not from my thinking.
Nyote mmeona katika kitabu changu, yote yataelezewa vizuri katika nyakati saba za kanisa, jambo ambalo yeye aliniambia, ambalo ninatetea kama shahidi kwa Mungu nitakayehukumiwa kwenye siku ya hukumu kwa ajili yake, linatoka kwa Mungu, si kwenye mawazo yangu.
Notice, here I thought different from that. About to go to have my own thought, like Brother Jack told me about the angel there, how that Christ was a glorified body. But it wasn't showing the message being right, the supreme deity, he was God.
Angalia hapa, niliwazia tofauti na hayo. Kama nilikuwa nitumie mawazo yangu mwenyewe, kama vile ndugu Jack alivyoniambia juu ya malaika ya pale, jinsi ambavyo huyo Kristo alikuwa ni mwili uliotukuzwa, lakini sivyo, ilikuwa ikionyesha ya kwamba huo ujumbe ulikuwa sahihi. Mungu mkuu, yeye alikuwa ni Mungu.
See? Just the very thing had been preaching from the Word. The Word always bears record of the Word.
Unaona, ni kitu kile kile tu nilichokuwa nikihubiri kutoka kwenye neno. Neno daima hushuhudia neno.
Now, quickly now, as we are fixing to close in a few moments,
Sasa upesi sasa tunapojitayarisha kufunga katika dakika chache.
Now, he said, in the days of the message of the seventh angel, the earthly angel, seventh church age, then all these mysteries that's been lost back to these other six church ages should be revealed right then.
Sasa yeye alisema katika siku za ujumbe wa malaika wa saba, malaika wa duniani, wakati wa saba wa kanisa, basi siri hizi zote ambazo zimepotezwa huko nyuma katika nyakati hizi nyingine sita za kanisa zitafunuliwa wakati huo huo.
Well, that's exactly what those angels said. Here is the seven seals are the opening of these mysteries.
Vema, hivyo ndivyo hao malaika walivyosema hasa. Hii hapa ile mihuri saba, ama kule kufunuliwa kwa siri hizi.
You try to get it before those denominations. Contrary to what they, brother, they close up like a clam. But they've always done it. But it's season.
Nawe jaribu kuzipeleka mbele ya hayo madhehebu kinyume na yale wao ndugu wanafunga kama chaza, lakini daima wamefanya hivyo, lakini ni majira yake.
How many knows that this is the seventh church age? Say amen. Amen. The Laodicean age. Amen. A lukewarm. Amen. That God spews out of his mouth. Amen.
Ni wangapi wanaojua ya kwamba huu ni wakati wa saba wa kanisa? Semeni amina. Wakati wa Laodikia ni vuguvugu ambao Mungu anatema kutoka kinywani mwake.
And they spew God out of their mouth. Amen. There's not another age in the Bible where Jesus is found on the outside trying to not get back in.
Nao wanamtema Mungu kutoka kinywani mwao. Hakuna wakati mwingine katika Biblia ambapo Yesu alipokutwa nje ya nje akijaribu kubisha apate kuingia.
They put him out. No cooperation. Who is Jesus? The Word. The Word was put out. The husk throwed out the wheat.
Walimfukuza nje. Hakuna ushirikiano. Yesu ni nani? Neno. Neno lilitolewa nje. Makapi yalitupa ngano nje.
But I stand at the door and knock. Any man in them shackles out there would hear my voice. Oh God, have mercy.
Yeye alisema, ninasimama mlangoni nabisha, na mtu yeyote katika pingu hizo huko nje atasikia sauti yangu. Ee Mungu, uturehemu.
It was at then, when that man died, that David with the anointing saw what he had done wrong.
Ilikuwa ndio wakati huo basi, wakati mtu huyo alipokufa, ambapo Daudi akiwa na upako alipoona kile alichokosea.
Oh, David, you pastor, can't you see your dead creeds and denominations you're holding on to? Can't you see what it's doing? It's killing the Uzziah.
Daudi, mchungaji, je, kuona kanuni zenu zilizokufa na madhehebu mnayoshikilia, huwezi kuona kile yanachofanya? Yanawaua akina Uzia.
Spiritually dead, you're wondering where there ain't no revival. Let your women cut their hair, paint their face, wear shorts.
Kufa kiroho, halafu mnashangaa kwa nini hakuna ufufuo. Kuwaachilia wanawake wenu wakate nywele zao, wajipodoe, wavae suruali fupi.
Send your boys away to ricky schools and so forth like that, where half of them comes home homosexual.
Unapeleka wavulana wenu kwenye shule za kiuni na kadhalika namna hiyo, ambapo nusu yao wanarudi nyumbani wakiwa walawiti na kila kitu.
Notice David's objective. He was bringing the ark to his own house. That wasn't the capital. That was the place. It belonged in Jerusalem.
Angalia kusudi la Daudi. Alikuwa akileta lile sanduku nyumbani mwake mwenyewe. Hiyo haikuwa mji mkuu, si mahali penyewe. Mahali pake palikuwa ni Yerusalemu.
But David was bringing it to his own house. He wanted the revival to be on his own denomination.
Lakini Daudi alikuwa akileta nyumbani kwake mwenyewe. Alikuwa anataka ufufuo uwe kwenye madhehebu yake mwenyewe.
Oh, if you're assembly, all right. If you're oneness, all right. If you're Pentecostal, okay.
Lo, kama wewe ni wa Assembly sawa, kama wewe ni wa Umoja vema, kama wewe ni wa Mpentekosti sawa.
Like somebody said, Brother Branham, how do you ever have anybody listen to you? So I can see Billy Graham. He's got every denomination in the country with him. I can see Oral Roberts, every Pentecostal hangs right to him.
Kama vile mtu fulani alivyosema, alisema, ndugu Branham, unapataje mtu wa kukusikiliza? Kusema nimewaza kumwona Billy Graham, yeye anaungwa mkono na kila madhehebu nchini. Nimeweza kumwona Oral Roberts, kila Mpentekosti anamuunga mkono moja kwa moja.
But said, you're against the whole thing. Said, how in the world do you ever get anybody? I said, it's God.
Lakini kasema wewe unapinga kitu kizima. Aha, kasema unapataje mtu yeyote basi? Nikasema ni Mungu.
I, the Lord, have planted it before the foundation of the world. I'll water it day and night, unless some of them should pluck it from my hand, Isaiah.
Mimi Bwana nilipanda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, nitalitia maji mchana na usiku, asiye mtu akalitoa mkononi mwangu. Isaya.
I planted it. I put their names on the book before the foundation of the world by predestination.
Nitalitia maji, nilipanda, niliandika majina yao katika kitabu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa kuchaguliwa tangu zamani.
I'll water it. Just keep on moving. I'll furnish the water. You just spray it out. Right. See?
Nitalitia maji, endelea tu kusonga mbele. Nitatoa maji, wewe linyunyizie tu. Kweli, unaona?
I'll water it day and night unless one of them gets plucked out of my hand. There you are.
Nitalitia maji usiku na mchana, asiye mtu akalitoa kutoka katika mkono wangu. Haya basi,
Wanted to come to the city of David instead of Jerusalem. There was no place ready for it at that time, and so is it today.
alitaka lije kwenye mji wa Daudi, mji wa Yerusalemu. Hapakuwepo na mahali palipokuwa tayari kwa ajili yake wakati huo, na ndivyo ilivyo siku hizi.
These great mysteries that's been unfolded in these seven seals is not a place in any denomination that have to quit being a denomination to take it.
Siri hizi kuu ambazo zimefunuliwa na mihuri saba, hakuna mahali katika madhehebu yoyote. Itabidi kuyaacha madhehebu upate kusikubali.
All the way from Luther on down to the Pentecostal ones. There's not a place can receive it.
Kote kote kutoka kwa Luther hata kufikia kwa umoja wa Kipentekosti, hakuna mahali panapoweza kulipokea,
Neither can a man receive it and stay in his denomination. He'll have to follow the wheat or go with the shuck, either one he wants to.
wala mwanadamu hawezi kulipokea na abakie katika madhehebu yake. Itabidi kufuata ngano, la sivyo aende pamoja na kapi, achague mojawapo.
Christ is our ark, the Word. They want their denomination.
Kristo ndiye sanduku letu, neno. Wao wanataka madhehebu yao.
He cannot, notice, cannot be carried on the new carts of the denominations. His message cannot go on the cart of a new denomination when it's supposed to be bore and come on the heart of a prophet. It cannot.
Hawezi, angalia, hawezi kubebwa juu ya magari mapya ya madhehebu. Ujumbe wake hauwezi kwenda kwenye gari la madhehebu mapya wakati linapopaswa kubebwa na kuja kwenye moyo wa nabii. Hauwezi.
He promised that it would be thus, and that's the way it must be. So the denomination will never receive it, neither can they receive it.
Yeye aliahidi jambo hilo lingekuwa namna hiyo, na hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo madhehebu hayatalipokea kamwe, wala hayawezi kulipokea.
And they're just as blinded to it as the Jews was when they hung Jesus to the cross. When Jesus said, Father, forgive them, they don't even know what they're doing.
Nayo ni vipofu kwa hilo, kama vile Wayahudi walivyokuwa walipomsulubisha Yesu msalabani. Wakati Yesu aliposema, Baba wasamehe hata hawajui watendalo.
Don't despise them, but just think, what if you was in that same condition with your eyes so blind that you can't wake up and see what's going on?
Usiwadharau, lakini omba tu, kwa kuwa vipi kama wewe ungalikuwa katika hali ile ile na macho yako ni yamepofuka sana hata huwezi kuamka na kuona kinachoendelea.
Neither could they see that that was their very God. When he was hanging there on the cross and then singing the 22nd Psalm in the temple, 200 yards away.
Wala hawangeweza kuona ya kwamba huyo alikuwa ndiye Mungu wao hasa wakati alipokuwa ameninginia pale msalabani, na wao wakiimba Zaburi 22 hekaluni kwenye umbali wa yadi 200.
My God, my God, why hast thou forsaken me? They pierced my feet and my hands. See? All my bones, they stare at me. Why hast thou forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Walichoma miguu yangu na mikono yangu. Unaona, mifupa yangu yote inanikondolea macho. Mbona umeniacha?
And there the very God that they had sung about, blind enough to have him tacked to the cross, and didn't know it.
Na hapa Mungu yeye yule waliyekuwa wamemwimbia walikuwa vipofu kutosha hata wakamwangika kwa misumari msalabani, wala hawakujua.
Now, don't the Bible say if the Laodicean church that thinks that she's so great by her denominational members, she'd be naked, miserable, poor, blind, and don't know it?
Sasa hivi Biblia haisemi kwamba kanisa la Laodikia ambalo linafikiri ya kwamba ni kubwa sana kwa wafuasi wake wa kimadhehebu litakuwa uchi, lenye mashaka, maskini, kipofu, wala halijui.
What does the blind mean? The blind means for this Laodicean church like it did the ending of the Jewish church. Blind to the very Christ that they had on the outside knocking, trying to get in.
Maana ya kipofu ni nini? Kipofu linamaanisha kwa kanisa hili la Laodikia kama lilivyomaanisha kwenye mwisho wa kanisa la Kiyahudi, ni kipofu kwa Kristo, yeye yule waliyemweka nje akigonga gonga mlango akijaribu kuingia ndani.
Naked, miserable, poor, wretched, blind, and don't know it. Oh, God of mercy.
Uchi, lenye mashaka, maskini, wanyonge na nyonge, kipofu, wala halijui. Ee Mungu wa rehema.
Why can't the wheat lay out in the presence of that sun yard and see the hour we're living in?
Kwa nini ngano isikae katika uwepo